Tulikuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituita vyama vyote. Tulikwenda kufuatilia na kusikiliza maandalizi ya uchaguzi ambayo yamekaa vizuri sana. Tulikabidhiwa nyaraka za msingi, tunazo taarifa muhimu tumepewa. Kikao kilichopita tulimaliza mambo ya maadili, zile kamati za maadili wakati wa uchaguzi, na tukasaini. Sheria iko vizuri, asiwadanganye mtu. Tukikaaga na tume wote tunazungumza lugha moja. Unafiki tu wa wachache, wakitoka nje wanazungumza habari nyinginezo. Mimi najifunza kweli mambo haya ya siasa, mtihani sana. Tunakaa ndani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunazungumza, tunasaini dokumenti, nyaraka mbalimbali, tunapiga na msosi pale, alafu wenzetu wakitoka nje utasikia tume hii Huwa nawatazama kwenye vikao vya tume mle ndani, namtizama jamaa mmoja huwa anakuja ni mbishi kweli, namtizama nasema huyu ndio atatoka hapa muda si mrefu, mtazameni vizuri, huyu atakwenda nje kusema tume hii sio huru na haki, unajua. Lakini hapa amesaini document na menu, haondoki mpaka amepiga menu ndio anaondoka. Lakini akitoka nje tume hii mishipa imetoka kana kwamba ni tatizo la kitabibu, unanielewa? Sasa watu kama hawa ni sanaa, wanafanya siasa hizi, wanafanya sanaa tu na si usanaa, ni usanii, na kwa kweli wanatweza heshima ya uongozi wa kisiasa kwenye nchi yetu. Sasa nimesikia watu wengine walikuwa ng'ambo wamefika hapa na nini, nao hawakushiriki kimsingi vikao vyote vya tume, lakini naona nao wanaendelea kukoleza habari za kubumba bumba, unanielewa? Ni vizuri wakawa wanapeana taarifa kwenye vyama hivi. Kwa hiyo nimesema habari ya uchaguzi mkuu kwa chama, kila kitu kiko sawa. Wana CCM muwe na amani, na hasa wana CCM walioomba dhamana ya uongozi na wamefuata katiba na kanuni, muwe na amani. Narudia tena, wana CCM ambao mmeomba dhamana kupitia chama chetu cha Mapinduzi na mlizingatia katiba na kanuni na hamkujishirikisha kwenye makatazo na miiko, muwe na amani. Mwenyekiti, safu yake ya uongozi na vyombo vyetu vyote vinatambua unyenyekevu wenu, na sisi kama chama hatutawaangusha watu waaminifu, wanyenyekevu na wenye nidhamu kwenye chama chetu. Ninyi muwe na amani, ila wale mulipiga mazonge, tutafundisha watu adabu kipindi hiki, adabu. Na sipendi kusema maneno mengi kwa kweli, kwa sababu unajua pia unapofundishwa adabu vizuri ni vizuri ukaipata by surprise. Nasema imekuwa hivyo? Ah, ndio imekuwa hivyo mjomba, imeisha hiyo, unanielewa? Utafute kazi nyingine. Uongozi unaotweza misingi ya katiba ya chama chetu hauna nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi, hauna nafasi. Kwa hiyo muwe watulivu wana CCM. Ninyi ni ndio watu ambao Watanzania wanawaamini kwenye wigo wa kiuongozi, kutoa uongozi kwenye chama chetu. Tulieni. Hilo lilikuwa la kuanzia. Lakini nizungumze pia mambo mengine kama matatu hivi. La kwanza, hivi karibuni kulikuwa kuna mkutano wa chama kimojawapo cha upinzani. Hili sikutaka kulisema, lakini limetuuma sana kama Watanzania. Unajua nchi hii inatambulishwa ulimwenguni. Nchi hii inatambulishwa ulimwenguni. Na kuambia kwa vitu kama vitatu hivi, na ninasema kwa ufupisho, kwa summary, vitu vikubwa vitatu. La kwanza, nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Vitu vitatu vinatambulisha nchi hii. Cha kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiingereza jina la nchi hii linaitwa The United Republic of Tanzania. Unapotembea pasipoti yako, unanielewa, imeandikwa huyu ni raia wa The United Republic of Tanzania. Kokote anakoenda apewe ushirikiano. Jina la nchi linatambulisha nchi yetu. Mbili, bendera yetu inatambulisha nchi yetu. Unasema hiyo inayopepea hiyo ni nchi ambayo mimi ninatoka, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, cha tatu kinatutambulisha sisi kama nchi na taifa la watu. Sifanye fanye mchezo mchezo hivi, ni wimbo wetu wa taifa. Wimbo wetu wa taifa. Mungu ibariki. Hiyo uwe Makonde, uwe Msukuma, uwe Msegeju, uwe Mnyaturu, uwe Mnyamwezi, uwe Mkristu, uwe Muislamu, Mbahai, au kwa kweli si hatubagui hata mshirikina, hiyo nyimbo ni yetu sote wote, na ndio inatutambulisha kama taifa la watu, irrespective of our differences, be it religious, ideological, sijui political. Yani huo wimbo unatutambulisha sisi kama taifa bila kuzingatia utofauti wetu. Huo unasema hawa ni Watanzania. Kwa mfano, ukisema kwa Wakristo, ukisema sala ya Baba Yetu, hiyo haichakachuliwagi. Ni Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna siku hata unampenda baba yako kuliko baba wote ukasema baba yangu aliye duniani. Hakuna. Kwa waumini hakuna kitu unachakachua hata siku moja, na ukijaribu utapata tabu. Utaposema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hapo ukimaliza hauchomeki maneno mengine hapo. Wimbo wa taifa. Sasa juzi, jana sijui hapo juzi, naona wenzetu wamebadilisha maneno ya wimbo wa taifa, wameweka maneno ya chama chao. Najiuliza, mbona sie CCM tuna nyimbo nyingi nzuri? Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi, hiyo moja. Chama cha Mapinduzi Tanzania, ae chama. Ziko nyingi nyingi kweli, lakini tunaheshimu huu mmoja, hatuwezi kuunajis kwa kuweka mambo binafsi. Huu wimbo tunamwomba Mungu abariki nchi hii ya Tanzania. Huu wimbo unatambulisha nchi yetu ulimwenguni, sambamba na nini? Jina la nchi yetu, bendera ya nchi yetu na wimbo huu. Ndio maana Taifa Stars tumefurahia kipindi kile wanakwenda AFCON, wanasimama hivi na sisi tukiimba wimbo wa taifa mikono yote inakwenda chini. Mungu ibariki Afrika, namna hiyo. Na unapoimba wimbo ule ni sala ya wote. Sasa mimi sijui jamani, chama hiki mimi sijakielewa mpaka sasa hivi. Yaani najaribu kuvumilia kila saa, lakini chama hiki ni mtihani, mtihani, mtihani kila leo. Tumesema basi jamani, tufanye nao tu siasa tu, ndio kistaarabu, mvumilie. Ukishakuwa na jirani na matatizo, basi ishi naye hivyo hivyo, kwa sababu ni muungwana. But inapitiliza kila siku. Siku amerudi jamaa yao airport pale, unanielewa? Amerudi na kuambia siku ile watu hawakutembea barabarani, kwa maana ya wameamua kupita barabara zote, wamepita pita, pita moja, nyingine wanakwenda wenzenu hospitali, kazini, Umenielewa? Wengine wanakwenda kuposa na vitu kama hivyo. Piteni moja bana we, wamepita zote. Wamepita zote. Alafu si kwamba walikuwa wengi, ni kama walikuwa wanaenda zigizaga huku wanahamia huku. Zigizaga huku wanahamia huku. Zigizaga huku wanahamia huku. Mimi nimekutana nao pale studio. Wapo huku na huku, huku na huku. Nikasema, ai bwana, ndio hivyo, ukishakuwa ndugu yako hasara unafanyaje sasa? Mfano, unatulia, unamwomba Mungu ambadilishe ili jambo mwenyewe hawezi kufanya hilo. Unanielewa? Ni hasara hiyo, haiwezekani. Nafikiri mnanielewa. Unajua wamefika mpaka pale kwenye ofisi yao mtaa wa Ufipa. Alafu akatieje? Umeona? Sasa mbona hawajatukamata sisi? Ala, nikasema hivi kumbe mpango wao ilikuwa wakamatwe, au sio? Sasa hawajakamatwa, wanalalamika. Mbona sasa hawajatukamata bwana? Sisi ndio sisi bwana. Na wengine mafisi, si ndio? Hiki chama mimi nimeshindwa kukielewa, nimeshindwa. Yaani najaribu kutafakari kila siku, nashindwa kuelewa. Nidhamu ni zero. Nidhamu, hasa nidhamu zero. Kutii sheria bila shuruti zero. Sasa ile kama haikutosha, ikaja ya wimbo wa taifa. Halafu bila aibu, bila aibu wanajenga hoja, tuambieni wapi tumevunja sheria. Kweli kweli kabisa. Hivi kuna sheria nchi hii ambayo inasema usichukue mke wa kaka yako? Iko? Iko. Lakini si unajua ni shemeji yako, si ndio? Iko? Haiko. Huyu ni mke wa kaka yako, mheshimu. Kwa hiyo kumbe wenzetu wanajifunga tu kwenye sheria, wanashindwa kufahamu ya kwamba what matters, kinacho matter, kilicho makini hapa, kuna sheria na kuna uhalali. Kiingereza tunasema kuna legality na legitimacy. Legality is what is written in the law. Umejua sheria ni kilichoandikwa kwenye sheria. Uhalali ni kile tumekubaliana kama jamii ya watu. Huu wimbo wa taifa unasimama bila aibu, unasema tutavuruga chochote kile ambacho hakijaandikwa. Mimi nawaachia Watanzania, hiki ndio chama ambacho kabla hakijaomba dhamana kishabadili wimbo wa taifa, kimefanya wimbo wa chama chao. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa hebu jaribu kufanya lisilofikirika na lisiloweza kutokea. Unanielewa? Kabla hujaomba dhamana ya kuwa kiongozi wa nchi hii, ushabadili wimbo wa Watanzania, umeufanya wimbo wa chama chako. Kwa hiyo Watanzania pale, sijui mnanielewa, wanabaki na nini? Mimi Watanzania naliacha hili kwenu, limetuuma sana. Tufanye siasa, lakini tusiguse vitu ambavyo vinatambulisha nchi na taifa la watu wanaitwa Watanzania. Halafu bila aibu tena kwa kujimwamba fai, mnatoka mbele mnasema mko sawa. Msomi yoyote wa sheria atanielewa nikisema iko maana kubwa kwenye legality na legitimacy. Na ufahamu wakati mwingine si kila kitu ulipata uhalali wa kisheria kitapata uhalali wa namna tumekubaliana kama jamii ya watu. Kwa viongozi kilicho kikubwa zaidi ni uhalali, legitimacy. Kwa viongozi tunaotoa dhamana, tunaopewa dhamana kuongoza na wananchi, kilicho maana zaidi ni legitimacy, uhalali. Ukijifunga kwenye sheria ukasahau pia kwamba vinakwenda sambamba na uhalali, ni sawa na yule mbuni aliyedumbukiza kichwa kwenye mchanga akiamini amejificha na mwili wote huko nje. Ni bahati mbaya sana. Narudia tena, ukiwa na ndugu yako hasara, omba kwa Mungu isitokee. Hizi ndio sehemu ya hasara hizo. Ni kweli demokrasia ni nzuri, tunaipenda. Mimi ningetamani sana msajili wa vyama vya siasa azungumze lugha ya kueleweka zaidi, kwa sababu kama sisi tukikosea na tukaambiwe, na wenzetu wakikosea na wakaambiwe. Wimbo wa taifa Alafu unatoka kwa jeuri unasema hebu watuambie sheria iliyovunjwa. Ndugu wanahabari, hili mtufikishie kwa Watanzania, limetuuma sana. Wimbo huu si wa CCM, wimbo huu si wa Mbowe na wenzake. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya vita, tunaimba wimbo huu. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya mapigano. Huu wimbo ndio huwa kiunganishi chetu kimaombi kati ya taifa hili na Mungu wa mbinguni. Hii corona, tulienda kusali sisi, tulikwenda kusali hapa siku tatu, tunaomba Mungu atuepushe na corona. Makanisani na msikitini tunaimba hii nyimbo kwamba sisi tuna dini tofauti, lakini wewe Mungu wa mbinguni bariki wa Tanzania. Leo mnachakachua wimbo, unatia maneno ya chama chenu, chama ambacho hata uhalali hakina. Tunacho tu kwa sababu ndio demokrasia hii, unajua utafanya nini demokrasia, lakini basi utafanyeje? Ndio kama hivi nishasema, ndugu yako hasara unafanyeje? Muombe Mungu akusaidie na ambadilishe mwenyewe, kwa sababu kwa kweli mtu akiwa hasara abadiliki, na ndio chama hichi ndio kiko hapo, unafanya nini? Lakini Watanzania, tazameni, mtu kabla hajapata dhamana anaanza kubadilisha vitu vya kitaifa, anafanya vya kwake kwenye chama chake, chama ambacho sitaki kuzungumza maneno mengi sana leo kwa sababu sifa zao kubwa zinafahamika, kubwa zile zile za msingi zinafahamika, hatuna haja ya kuzieleza hapa leo na tusipoteze muda mkubwa. Jambo la pili ambalo ni mwendelezo wanafanya hawa jamaa ni kubeza kila linalofanya la maana, wanabeza. Sasa juzi jana mwimbo wa taifa wameubeza, wameudharau, wameuteremsha kwenye chama chao ambacho hadhi yake hakuna hadhi yake ya chini mno, yani hivyo wameuteremsha kwenye kiwango hicho. Wawaombe radhi wa Tanzania, ila mimi najua hawataomba radhi, na kama mnabisha na tubeti hapa, hawataomba radhi wale, hawataomba radhi. Ni desturi yao. Mimi tumeshiriki nao chaguzi nyingi, wanavunja sheria, wanaambiwa rekebisheni, hawafanyi. Na mbaya sana, juzi wanazungumza hii mambo ya kugombea gombea na nini, jambo la kisanii sanii hivi. IC wamemsema vibaya kila mtu kwenye nchi hii juzi. Majaji wote hamna kitu. Wanasema pale jana juzi, wanasema hivyo. Mifumo yote tumejiwekea, hamna kitu. Sijui nini nini. Hiyo chama hiki ni tatizo. Tatizo kubwa. Na hawatachelewa kwenda kukatakata vipisi vipisi hivi, kuedit kwa maana hiyo. Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, unajua walibeza eh? Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, barabara kote, madaraja makubwa, eti kuna hiyo flyover, na ndugu yao amepona juzi, amerudi hapa, wamempitisha kwenye flyover kule, wamezunguka naye hivi, umenielewa? Wakaona pale, lakini huwa hawaoni hilo. Wamesema yale ni maendeleo ya vitu. Hivi watu wanatoka Ukonga kuja mjini hapa, wanaopita pale juu, unasema ya maendeleo ya vitu? Dharau. MV Victoria imetengenezwa, imekuwa mpya kabisa, inakwenda Bukoba na kurudi kwa masaa 6. Inabeba ndizi, ile ndizi inabebwa kwenye malori 120,000, zile zinabebwa kwenye MV Victoria 20,000. Unaita ile maendeleo ya vitu, si ndio? Nchi ilikuwa haina ndege hata moja, ilikuwa ina ndege moja ndogo mbovu. Sasa tuna ndege 11 zinakwenda kila pahala katika nchi hii. Juzi na watu wa Ruvuma nao inaanza kutua Bombardier pale. Unasema yale maendeleo ya vitu, au sio? Kwa sababu mule tunapandisha nini? Mbuzi kwenye zile ndege. Unajua kuna vitu wa jamaa, nakwambia hiki chama mimi kwa kweli ndio hivyo tena, tunatakiwa tusitue na uvumilivu, si ndio? Wanaitaka ustahimilivu wa kisiasa. Yaani kuna lugha fulani kwenye siasa huku ni ngumu sana, nyie hamjui tu. Ni ngumu mno. Mbona mnatakiwa kuwa na political tolerance, yani ustahimilivu wa kisiasa. Unakuwa na mtu kama huyu. Tumejenga vituo vya afya vilikuwa 115, sasa ni 1000. Vipya 487. Wamama, vijana wetu wa kike, mashangazi, mama wadogo, mama wakubwa, wake zetu, sisi wanaume tunamshukuru Mungu, unanielewa? Wanajifungua kule kwa salama. Tumepeleka madaktari zaidi ya 1000 kote, ili mama anapohudumiwa pale kwenye kituo cha afya anahudumiwa na mtu ambaye weledi wake uko juu ya viwango tumekubaliana.
Wanasema vile maendeleo ya vitu yale, au sio? Maendeleo ya vitu. Basi siku hizi tunawatajia tu. Vipi lile interchange la pale Ubungo? Ukiinuka unainuka hivi afu lingine linapita juu. Maendeleo ya vitu, si ndio? Wale wanaoinuka hivi nani? Mijusi, si ndio? Mimi sijui, yani hawa jamaa Mbowe na chama chake wamefikia kiwango ambacho it's unfortunate, it is very sad and a disgrace to our country. Aibu, bado tutafanya nini? Ndio tushakuwa nao demokrasia bana, ndio inaitwa gharama ya demokrasia. Unakuwa na lichama hapa linafanya kila aina ya madudu, tena mengine ya kihuni, lakini unabidi uishi nao. Political tolerance, ustahimilivu wa kisiasa. Na mimi niwaambie tu Watanzania, tutakaposhinda huu uchaguzi kwa kishindo, watuelewe hawa jamaa, chama cha Mbowe na wenzake pale Ufipa, watuelewe kwamba tumefanya maendeleo ya vitu nchi nzima. Hayo maendeleo ya vitu Watanzania wanapita humo. Kwa watakaochagua CCM ni wale wanapita pale kwenye flyover, kila wakipita pale wanamshukuru Mungu na washukuru Chama cha Mapinduzi na rais wetu Magufuli. Wale watatuchagua kwa kishindo. Wale wanapanda meli ya MV Victoria watatuchagua kwa kishindo. Wale wanatumia vituo vya afya zaidi ya 1000 nchi nzima, vilikuwa 115 leo ni 1000, watatuchagua kwa kishindo. Yule mtu ambaye alikuwa amekwama na mke wake tumempatia mkopo kupitia halmashauri, mkopo usiokuwa na riba, yeye mke wake na watoto watatuchagua kwa kishindo. Watoto wale ambao wazazi wao walishindwa kuwapeleka shule kwa sababu kuna karo na wameshindwa kwenda, na sasa shule ya msingi darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 ni elimu bila malipo. Wale wazazi wote, wale walimu wote na wale watoto wanasoma pale, wazazi wao watatuchagua kwa kishindo, kwa sababu yale yalikuwa maendeleo ya vitu yaliyobadilisha maisha ya watu katika taifa hili la Tanzania. Sisi hatuna matatizo. Unajua hata tulipokuja kupitisha sheria ya madini, yule jamaa yao ambao nafikiri ndo anafanya kama anakuwa mgombea wao hivi, akasema ile sheria tumefanya madini haya yote yamekuwa chini ya mtu mmoja. Ala, kwa alitaka kwa una watu wangapi? 16. Tuna rais mmoja ni custodian kwa mujibu wa katiba, na anafanya yote kwa mujibu wa katiba. Haya madini leo hii pale Mererani, mtu wa kawaida nani anaitwa nani, Sanini nani, Liza yule bwana yule, kwa sababu tumepiga makamera kuzunguka mgodi mzima, piga ukuta Mererani yote ile, kile kijiji kinaitwa Mirerani, ile sehemu wanachimba pale, piga ukuta, piga ma CCTV kamera, uibi pale. Na ukiwa unaingia tunakupima, ukiwa unatoka tunakupima, uondoke hata na punje. Walikuwa wanakusanya pale kilogramu 300 za Tanzanite, kilogramu 300 za Tanzanite kwa mwaka mzima. Mpaka takwimu za mwezi wa sita mwaka huu, mwezi wa sita mwaka huu wamekusanya kilogramu zaidi ya 4,000. Alafu nasema ukuta ni maendeleo ya vitu, si ndio? Mtafuteni Sanini Ulaiza yule. Anaitwa nani? Sanini nafikiri. Sanini Ulaiza. Mtafuteni yule awaeleze maendeleo ya vitu, kujenga ukuta kuzunguka Mererani yamebadilisha vipi maisha yake yeye ambaye kavunja rekodi ya kidunia, lakini na wenzake wengi ambao wamenufaika na familia zao zinamshukuru Mungu kwa kuleta serikali hii ya CCM inayoongozwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Hao wote wajomba na mashangazi watatupigia kura nyingi sana za kishindo ambazo zimejengwa katika msingi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao mpaka takwimu tumeziran juzi mwezi wa sita juzi, wana CCM milioni 16,800,000. Juzi mwezi wa sita milioni 16,800,000. Na unafahamu wana CCM wengine wamechomokea bungeni kule, wakati bunge linaahirishwa watu wamechomoka mle. Yaani hii inaitwa ile ya lala salama. Watu wanasema huku kubaki ni bora nionekane niliondoka kabla halijavungwa bunge hili. Wakina Silinde wale na wenzao wote wameondoka, wamekuja Chama cha Mapinduzi, na wanaongezeka watu wengi kila siku. Na hivi karibuni nitawatangazia platform mpya ambayo ni kwenye simu yako tu unaweza kupata taarifa za kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ngoma ikimalizika, sijui kama kuna mtu atabaki ni simu na CCM. Na kwa kazi nzuri ambayo tunaifanya, Watanzania wote ni mashuhuda wa kazi hii nzuri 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 sana. Kwa mtaji wa milioni 16,800,000 kabla ya kupiga kampeni, milioni 16,800,000 wanachama wa CCM kabla ya kupiga kampeni. Na kampeni tutakayopiga mwaka huu ni kampeni bora zaidi kuliko kipindi chochote tangu Mzee Nyerere. Napenda tulifahamu hilo. Sasa wanachama milioni 16 na laki 8 kwa takwimu za mwezi wa 6, na hizo ni takwimu ambazo zinakuja baada ya corona, tumeishinda na imepotea, na tunaendelea kuchapa kazi. Tutakapofika mwezi wa 10 tarehe 28, mtaji wetu milioni 16 na laki 8, kwa sababu huwezi kuwa mwana CCM mpaka una miaka 18. Na hatuwezi tukakuandika kama huna kadi ya kupiga kura na ile ya utambulisho wa taifa, ndio tunakuandika. 16 na laki 8. Tukipiga kampeni ya kisayansi, mgombea urais ndugu Magufuli anayejiuza yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe ni brand, alafu inakuja CCM. Mama Samia supporting brand, inakuja chama. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hiyo ndio habari ya mjini kule Zanzibar. Hivi katika kipindi hiki ambako asilimia zaidi ya 68 ya wanaofanya kazi ni vijana, unaweza ukafananisha Hussein Ali Hassan Mwinyi na jamani, juzi tulikuwa kwenye msiba nikaonana na mzee wangu yule mzee Madevu, nikasema ila mzee umekomaa. Tutamalizana naye mwaka huu kwa maana njema tu. Ni vizuri wazee pia wakati mwingine wale ambao wana dhamana wazitimize vizuri, wengine wakazitimize vizuri kusaidia malezi ya wajukuu kama ndugu yetu yule, na mtu ambaye ana fit pale Zanzibar na atakayekwenda kufanya mageuzi ya kurejesha kile ambacho Wazanzibari wanakisubiri baada ya awamu kuisha, tunakwenda awamu nyingine, ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na tumesema staili yake ya uongozi itakuwa hii ya mzee John Pombe Magufuli. Ukizingua ni tumbu tumbua, tunaweka mwingine. Yaani pale Zanzibar watu kweli wajipange. Mimi nawahurumia wale ambao hawajafunguka mpaka saa hizi. Wewe ukijijua kabisa pale Zanzibar umeshazingua, anza utaratibu mapema, kwa sababu Hussein Ali Hassan Mwinyi mtindo wake wa ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli pale. Baada ya kusema hayo, mwisho sasa TV wapi? Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, nilikuwa naomba mnipelekee salamu hizi kwa Watanzania wote katika jiji la Dar es Salaam, ya kwamba tarehe 15 ya mwezi huu tutakuwa na tamasha kubwa kabisa la ndani la kutambulisha nyimbo za Chama cha Mapinduzi, tayari kwa ajili ya kabla ya kampeni, wakati wa kampeni na baada ya kampeni, wakati wa kusherehekea ushindi. Tumetengeneza nyimbo za kabla ya kampeni, wakati wa kampeni na baada ya kampeni, wakati wa kusherehekea ushindi. Tamasha hili lina jumla ya wasanii watakaoshiriki. Wasanii mmoja mmoja, wale wakubwa wako wasanii 109. Kimsingi hawa ni wasanii wote wa nchi hii. Yaani hapa hakuna ambaye amebaki, unanielewa vizuri? Na wote wameimba nyimbo za Chama cha Mapinduzi pamoja na bendi zetu katika Jamhuri ya Muungano kwa maana ya bara na Zanzibar, watashiriki tarehe 15. Kuna jambo Uhuru pale tutalifanya tarehe 15. Kuna jambo pale Uhuru Stadium tutalifanya tarehe 15. Kwa hiyo Watanzania wote wenye mapenzi mema na amani, Watanzania wote ambao wanaamini kazi lazima iendelee, Watanzania wote ambao wanaamini acha kazi iendelee, Watanzania wote wanaoamini kwamba maendeleo tuliyopata tunataka tupige double, mafanikio tuliyopata miaka 5 kabla kama uchumi wa kati tunataka tupige double, basi tukutane tarehe 15 ya mwezi wa 8 katika uwanja wetu wa Uhuru. Vijana wangu, tangazo lipo lile?
TV iko wapi? Haya, ningependa tu kusema ya kwamba ambao watakuwepo na kupamba tamasha hili kubwa la kihistoria, wanamuziki 109 na bendi. Atakuwepo Diamond Platnumz, nafikiri mnamfahamu Nasib Abdul, Diamond Platnumz na kundi lake lote la Wasafi. Atakuwepo pale Alikiba na kundi lake lote. Atakuwepo pale Harmonize na kundi lake lote.